Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa ameweka wazi kufanya kazi na Nicki Minaj. Meneja Dingano, una lipi la kuzungumza kolabo hiyo?
Kisha sentence kwanza. Harmonize ameshafanya kazi na Nicki Minaj. So Harmonize anataka kufanya kazi na Nicki Minaj. Tuendelee. Harmonize ameshamaliza shughuli yake na Nicki Minaj. Kashachukua pointi 3 kwa mjini hapa. Nicki iko Ulaya. Kwa hiyo ngoma iko pale Konde Gang, wala iko Marekani. Sema Harmonize ana collab na Nicki Minaj. Sema Harmonize ana collab na Bobu Shunani sijui. Sema Harmonize ana makolabo matatu au manne ya Ulaya. Sema hivyo. Usiseme Harmonize anataka, toa neno anataka. Magoma yote yako ndani Konde Village. Yanachemka. Muda wote ule.
Mbele hiyo.
Sasa je? Na unaona kabisa yani, sasa yule mtoto. Oya, unaona kabisa yule mtoto sio level za kibongo bongo tena. Yeye unaona kabisa huyu ni Mnigeria huyu. Nyayo sijui huyu Mjamaika fulani huyu. Baba. Si hatufanyi kazi. Sikiliza. Makonde ameshamaliza collab za ndani. Unakumbuka nilishakwambiaga? Ugaibuni. Marekani. Nicki Minaj. You know what I'm saying, my friend? Kashapiga collab na wasanii wote wa Ulaya na bado ana hit. Na mwanadada mpaka kesho bado yupo kwenye brand yake. Makonde kaingia kwenye mjengo wa Nicki Minaj. Ile collab ya Makonde ile imepigwa kwenye mjengo wa Nicki Minaj. Makonde baada ya kumhitaji Nicki, baada ya kumaliza show alivyomaliza, Nicki alikuwa na mkutano fulani hivi Florida, wapi Marekani ile, kama kuna yani nje ya Marekani kuna sehemu moja 50 Cent aitolea video hivi, nyimbo yake moja hivi inaitwa 50 Cent, nyimbo yake moja hivi inaitwaje sijui ile pale, kama sikosea ile. Ndio Nicki alikuwepo pale kwenye kile kiwanja. Sawa? Akamwambia nikitoka hapo naingia mjengoni. Kwa hiyo wewe ukishamaliza show nikukuta mjengoni.
Ulipopangana na Konde Boy.
Konde na yule demu yule, nani sijui yule Yeah.
Spice Diana.
Wakakuta mjengoni na nani? Na Nicki Minaj. Ah, okay. Yo yo unajua zile. Wakamaliza maya yao pale fresh, maisha mengine akaendelea. Kwa ile ngoma imerekodiwa siku hizo mbili. Mjengoni kwa Nicki Minaj. Bwana yake Nicki Minaj yuko pale anakula kushi. Anamwangalia Makonde wa Chitoli yuko na wife wanatoa collab. Sasa nini tunataka sisi mashabiki wa Konde Gang? Si burudani tu. Ya burudani. Kwa hiyo mashabiki wa Konde Gang watulie mkao wa kula, watulie, wapate chapati za maji, wapate chapati mayai, chapati ngumu tumeshatoka huko. Mambo ya udaku udaku, mambo ya magazeti, mambo ya kupiga piga kelele, mambo ya kuongea ongelea wasanii wengine, haya mambo sasa hivi hamna. Sasa hivi tunaitafuta Marekani. Ile ngoma baba ikitoka utakuja kuniambia. Na ikitoka ile kwanza tunaanza naye alianza kuvujisha juzi na babu nani ambaye tarehe 4 mwezi wa 8. Ikitoka ile tunaangusha chuma kwanza na Davido. Nicki Minaj tunamweka pembeni. Na hapa tumewaonyesha tu kwanza. Mjue kwamba mwaka huu kazi ipo na mfunge mabakuli yenu.
Kina nani wafunge mabakuli?
Ushaelewa. Huu mwaka sio kuandika magazeti. Huu mwaka sio kupiga kelele. Wewe kama mwanaume kweli halisi, ingia studio, toa bakola, ilete hewani. Kitaani huko ngoma ndo tunaisikiliza. Umesoma? Acha kupiga kelele. Kuna watu wengine simu kubwa hawana mtaani, wanataka ngoma tu. Unapoandika andika mahubiri mahubiri yako kwenye simu, I make sense. Sawa, ingia studio, toa ngoma. Na ngoma hizo tunazozitaka sisi sio ngoma za kibongo bongo, au sio bana? Makolabo hawa hawa. Nenda huko kuna Nicki Minaj huko. Nenda huko na babu Shududu si babu nani sijui huko. Umesoma sijui? Nenda huko na Burna Boy huko. Kuna Wizkid huko, kuna Davido huko. Hao ndio wenye muziki wao duniani sasa hivi. Hao watu ukipiga nao collab umeshamaliza, umeshatoboa. Makonde amepiga ngoma na Nicki Minaj. Ile ngoma ikitoka tu Makonde sio level yenu tena. Nawaambia kabisa.
Rudia.
Makonde akitoa hii ngoma hii tarehe 4, akija kutoa tena bomu zito la nuclear, Makonde anakuja kuharibu taratibu wote, na sio kuharibu taratibu, anakuja kupeleka mziki wa Bongo Flava mbali. Unajua issue ni kwamba wasanii wengi wana mdomo mdomo, sawa, wanawatuma machao watukane mitandaoni, matusi nini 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 nini. Waambieni wasanii wenu waingie studio watoe kolabo kali, mafans to enjoy. Na kolabo za wasanii wanaojielewa Ulaya. Sasa Makonde ameenda kutoa kolabo za Nicki Minaj. Jamani, hivi dunia sasa kuinama hii? Hivi nani mpaka sasa hivi nadhani muamini? Maana wajua bongo amuamini.
Kwamba kuna chuma cha Makonde na Nicki Minaj, baba kipo Konde Village.
Kwa hiyo watu hawaamini.
Wewe mwenyewe uamini hapo unapokuja kunioje. Wewe unaamini? Sasa Makonde ngoma zote ziko Konde Village. Tulieni. Kila mmoja atapata chanjo.
Ni nani ambaye anaweza akakichafua humu ndani? Yaani nani atamfunika mwenzake kati ya Nicki Minaj na Harmonize?
Wasanii mnaopiga kelele wote chanjo yenu iko ndani.
Chanjo.
Chanjo iko Konde Village. Chanjo. Ukifanya chwa hapo ndo mtakuja kumuona sasa Kisu Brown anakuja Konde Gang. Nimesikia Pimbi. Wanakuja wasanii wa Marekani, wanakuja Konde Gang. Sio sehemu nyingine. Wanakuja kwa msanii ambaye mwenye IQ, mwenye msanii ambaye anajipambania muziki ufike mbali. Sio wasanii wenu hawa, si ndio bana? Kucha kucha mivaa vipensi wako hapa. Unaona bana? Wako hapa. Sio mnakopi kopi ngoma ambazo hazina mipango. Mmeelewa sijui? Makonde tunamuona sasa hivi. Makonde sasa hivi kakua. Makonde sasa hivi hataki kiki, muziki sasa hivi unaongea. Single again ile hapa ile pale Bomb Play mpaka sasa hivi namba 1 trend. Hamna kumtoa hapa. Anaweza kakata mwaka mpaka mwaka unaisha hamna kumtoa hapa. Hivyo kuna ngoma gani kumtoa pale sasa hivi? Kibongo bongo. Ndio hizi ngoma za kukopi. Why? Hawezi kumtoa pale. Kwa hiyo tunataka muziki wetu ufike mbali. Kwa hiyo Makonde hizi collab nne hizi, mama yangu, muziki wa kibongo bongo toka uanze. Muziki wa bongo flava toka uanze, Makonde akiachia hizi collab. Kimya huu mji. Na ndio mtamuona Makonde atulika kama na boy hapa. Kwa wiki mnamuona mara moja. Leo yuko huku, heka heka zile, leo yuko huku, leo yuko huku, leo yuko huku. Bana Harmonize amehama nchi, hajahama nchi. Wameshamchukua.
Harmonize atakuja kufunga vilimilimi.
Sio vilimilimi, afunge mara ngapi? Ameposti juzi pesa wote ni ya, watu yeah, tayari wanaanza kujifungia huko. Wanaanza sijui mwezi wa 10 na mimi na Marekani. Kwani Makonde alisema na Marekani? Au alisema na South Africa? Yeye sasa bakola tu. Umeelewa sijui? Mimi na Canada, mimi na Msingida, mimi na Mnyatulo. Why?
Unatamani kumuona Nicki Minaj anaboresha ama ananogesha kitu gani kwenye hii ngoma?
Aboresha kitu gani babu? Mimi nachotaka ngoma iende viral tu. Sasa aboresha nini? Wewe Nicki Minaj, Nicki Minaj hata kama wewe PTV ukimhoji tu pap, tayari ushapita. Aongee ujinga, asiongee ujinga. Issue ni brand.
PTV yafika kwa Nicki Minaj.
Na wewe ndio kwa mara ya kwanza utamhoji PTV Konde Gang. Utamhoji Nicki Minaj. Lazima aje hapa. Wasanii wote Makonde ameshatuambia aliofanao collab lazima waje TZ.
Mimi ndio nitakuja pale kwa hoji.
Lazima waje. Na wewe lazima uje. Nicki Minaj anakuja mjengoni. Babu Nene anakuja mjengoni. Spas nini na yule tena yule ameshakuja mjengoni yule. Na yule anamleta Nicki Minaj pale.
Kwanza kwa hiyo PTV napata mwaliko Konde Gang.
Muda si mrefu. Okay. Subiri hizi ngoma zitoke. Unakuja mpango Konde Gang na wewe pale unakula bata, unahojihoji pale Wanyamwezi, unapita hivi.
Unakwenda kuwa unyama unyamani.
Sana. Zaidi wewe unavyofikiria yani.
Nakupenda, sifa nakupa, usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako. Mpenzi wangu nampenda, mpenda nani? Msichana mmoja.
Nani?